Inazuia usafirishaji wa rasilimali zisizoongezwa thamani nje ya nchi. Lengo la mapendekezo hayo ni kuhakikisha shughuli za uongezaji thamani na rasilimali za Tanzania zinafanyika nchini ili kuongeza mapato kwa taifa na kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuwa na Tanzania ya viwanda.
Kwamba mara baada ya kupitishwa kwa mswada huu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa sheria na mchakato wa mapitio na mikataba na makubaliano uanze mara moja ili kuondoa masharti hasi katika mikataba ya rasilimali za nchi.
Tufanye jambo hili kwa utulivu ili tuweze kutunga sheria ambayo itakuwa na manufaa kwa nchi. Hizi kubishana, kurushiana maneno na kadhalika yanatupotezea muda muhimu sana.
Haya ni maamuzi makubwa. Amesema Zitto kwamba haya ni maamuzi makubwa, na mimi nasema leo tumeingia kwenye historia ya bunge hili kufanya maamuzi makubwa. Naombeni wabunge tusirudi nyuma. Wanaosema tuna haraka, mlitaka tuanze lini?
Lazima tuweze kubalance. Je, kwa hali tunataka kuyafanya yatawezesha uwekezaji ukaendelea kuwepo na sisi tukafaidi kile tunachotaka kukifaidi, ama unaweza ukavuruga kabisa uwekezaji katika taifa letu? Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kabisa kwamba jambo hili ambalo kimsingi ni jema linahitaji maandalizi ya kutosha ili liweze kuwa na tija inayostahili.